Na Karume ni miongoni mwa waasisi wa klabu yetu ya Young Africans. Uongo kweli? Tafsiri yake ni kwamba hapa tupo wapi? Nyumbani. Tupo wapi? Nyumbani. Na ujumbe huu uende moja kwa moja kwa watu wote walioanzisha tabia ya kutaja kwa majina na kuwanyoshea vidole viongozi wa nchi hii kama ni mashabiki wa Yanga. Tunataka tuwaambie vidole vyao wanavyovinyoosha, vidole vyao wanavyovinyoosha vifike mpaka juu, sio viishie katikati. Sisi tunajua na tuna uhakika kila kiongozi taifa hili ni shabiki wa klabu ya Young Africans. Hilo halina mjadala wowote na halina mashaka. Sisi tulipewa ndege na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda Algeria kwenye fainali. Timu gani nyingine ishawahi kupewa ndege hapa? Ipo? Sisi tushaondoka hapa na Daktari Samia kwenda Malawi kwenye sherehe za uhuru. Timu gani nyingine ishawahi kwenda na rais? Wana Yanga, jipigieni makofi mengi sana. Na sio kwamba hao viongozi wanatupenda bahati mbaya, wanatupenda kwa sababu tunajua kweli. Hatujawahi kumwangusha rais wetu, hatujawahi kumwangusha kiongozi yoyote wa serikali hii Young Africans inapokuwa uwanjani. Tupigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, wana Yanga, jana tumeshuhudia kituko cha ajabu zaidi duniani. Haijawahi kutokea duniani. Jana tumeshuhudia wachezaji wa timu mbili wanagongana wenyewe, alafu wanafungwa, alafu refa anasema ni faulu sio goli. Yaani ndio tumeshuhudia jana kwa mara ya kwanza. Tutumie fursa hii kuwaambia hatutaki vilio huko mbele. Huko mbele hatutaki nini? Vilio. Hatutaki malalamiko, hatutaki manunguniko huko mbele. Wanayoyafanya tumekaa kimya. Huko mbele tusisikie. Twende kwenye michuano mikubwa sasa. Jumanne ni siku ambayo Tanzania yote itatulia na kuufuatilia mchezo mkubwa zaidi barani Afrika kwenye hatua ya makundi, Young Africans tukicheza na Al Hilal hapa Benjamin Mkapa. Hiyo ni siku ya Jumanne. Alafu Jumatano nyie wote mnajua ni siku ya kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali. Kwa hiyo kuna shughuli mbili tu hapa. Jumanne kuna mechi kubwa ya ligi ya mabingwa Yanga na Al Hilal kwa Mkapa. Tunakwenda kukiwasha. Tukirudi nyumbani Jumatano tunaamka kwenye vituo vya kupiga kura, tunachagua viongozi, tunarudi nyumbani kupumzika. Hiyo ndiyo ratiba yetu wana Yanga. Sasa hii Jumanne, ndugu zanguni, hii Jumanne yule kocha ambaye tumemuongeza kwenye timu yetu, mnajua anatoka nchi gani? Anatoka Ujerumani, anaitwa German Machine. German Machine. Pale Avic Town ametambulisha mpira mpya kabisa ambao haujawahi kuonekana hapa Tanzania. Sisi ambao tunashuhudia mazoezi ya timu tumeona hilo soka. Soka hilo linaitwa gusa, achia, twende kwao. Naomba turudie kwa pamoja. Inaitwaje? Gusa, achia, twende kwao. Turudie kwa mara ya mwisho, kocha wetu German Machine atusikie kwa sauti kubwa. Soka linaitwaje? Gusa, achia, twende kwao. Baada ya kutazama lile soka, Nikaona kabisa Jumanne wanayanga tunakwenda kupata raha kubwa Benjamin Mkapa. Msije mkastaajabu mkaona Wasudani wakiambizana watoe mpira nje wapumzike, kwa sababu hakuna mahala mpira ukiwa ndani watakuwa salama. Huyu Mjerumani ana roho ya kikatili kweli kweli. Sasa hivi ninavyowaambia, Aziz Ki anakimbia, Usain Bolt anasubiri. Yuko fiti kweli kweli Master Key. Pacome Zouzoua ndo msiseme. Ilifika hatua Mjerumani akamwambia utawaua wakina Msheri, empumzika kidogo. Timu tunayoiandaa ndugu zanguni ni kwa ajili ya kutupa furaha Jumanne pale Benjamin Mkapa. Hizi mechi mbili za ligi ambazo tumepoteza, na nyie wote ni mashuhuda, tulikuwa tunacheza mechi moja dhidi ya timu tatu. Mechi moja dhidi ya timu tatu. Wakubwa wanasema ujinga wakati sisi ni klabu kubwa. Tulivyongamua hilo, tumeshafanya maamuzi. Kwanza tumeondoka pale, tumekuja KMC Complex. Namba mbili, tumeboresha benchi letu la ufundi. Maana yake sasa tuko tayari kwa kila aina ya vita itakayokuja mbele. Niwaombe sana wananchi wenzangu. Mwaka jana hatukuanza vizuri uwanja wa nyumbani, mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Tulipata sare na tulifunga goli la kusawazisha dakika za mwisho kweli kweli. Tafadhali sana, mwaka huu tushirikiane kama wanayanga, tukaanze vizuri mchezo wa kwanza wa nyumbani dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Mechi hii ni mechi ngumu, lakini kwa ukubwa wetu, kwa hasira ambazo tuko nazo, kwa umoja ambao tutauonyesha, kwa sisi wanachama na mashabiki kuwaunga mkono wachezaji wetu, kumuunga mkono kocha wetu, mechi hii tutaifanya kuwa laini na nyepesi kama mtoto anavyohesabu tebo ya kwanza. Wachezaji wetu wako tayari, viongozi wako tayari, makocha wako tayari. Kilichobakia ni sisi kuonyesha utayari wetu wa kukata tiketi kwa wingi kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne. Tumeshatangaza tiketi, mzunguko na machungwa imeunganishwa ni shilingi 3,000. VIPC ni shilingi 10,000. VIPB ambako sasa hivi ndio linaitwa jukwaa la Kijerumani ni shilingi 20,000. VIP A ambako tiketi zimebakia chache sana ni shilingi 30,000. Tunasema VIPB ni jukwaa la Kijerumani. Mnajua kwa nini? Ngoja niwaambie. Huyu German machine kila goli likifungwa huwa anatoka kwenye ukocha anakuja kukaa na mashabiki kushangilia hilo goli. Kwa hiyo tumekubaliana wanetu wa VIPB pale, kikifika chuma cha tatu, tukishaweka chuma cha tatu, kocha akija kushangilia na sisi atarudi, atamwachia kazi msaidizi amalizie, sisi na yeye tule kivumbi na jasho pale VIPB. Lazima tukaonyeshe ukubwa wetu Benjamin Mkapa. Lazima tukaonyeshe utayari wetu wa kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika pale Benjamin Mkapa. Lazima tukaanze kama klabu kubwa pale Benjamin Mkapa. Na wakulifanya jambo hilo liwe kubwa ni sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. 3,000 sio kiingilio kitakachotusumbua tushindwe kuja Benjamin Mkapa. Na ndiyo maana tumeanzisha hamasa ya kutembea na hawa watu wakatisha tiketi kwenye kila eneo ambalo wanayanga wapo, ili usipate bugudha ya kutafuta tiketi. Tiketi tunazileta karibu yako. Kwa hiyo niwaombe sana wanakarume, niwaombe sana wanakarume, tuitumie siku ya leo kukata tiketi zetu kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa.
Tuishangilie Yanga yetu. Leo hapa tumekuja na viongozi kutoka kwenye umoja wa makundi ya WhatsApp ya Yanga ambao wao wenyewe kwa hamasa ambao wameianzisha kwenye magrupu ya WhatsApp wanazo tiketi ambazo watakata leo hapa hapa, tiketi zaidi ya 200. Wapigieni makofi sana wenzetu wa umoja wa magrupu ya WhatsApp. Maana yake hamasa yetu ipo kila eneo, mitaani ipo, mitandaoni ipo, na kwenye magrupu ya WhatsApp pia hamasa ipo. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga wenzangu mliokuwa hapa, kama upo kwenye grupu la WhatsApp na una mwenzako hajakata tiketi, mwambie atulize boli. Huu sio muda wa kujadili vitu vingine. Mjadala wa Yanga unaelekea wapi? Kwa Mkapa kwenye mechi. Akate tiketi, tuhamasishane, tukaujaze ule uwanja, tuanze kwa kishindo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kiongozi, mtamtumia wakala huyu kwa ajili ya kukata tiketi zenu zote, na wanayanga waliokuja hapa watakuwa mashuhuda wakati mnakata tiketi hizo, waone namna gani hamasa ni kubwa na mko tayari kwa ajili ya kwenda kuisupport timu. Upande huu wakala wetu wa tiketi yuko hapa, na ningeomba pia kwa shilingi 3,000 za mzunguko tukate tiketi hapa kwa ajili ya kwenda kuiunga mkono timu yetu. Hii mechi ya Jumanne, liwake hili jua, inyeshe mvua, Yanga haitakubali kupoteza mara tatu mfululizo, haitakubali. Haitawezekana mara tatu mfululizo Yanga hii, Yanga yetu ikapoteza mara tatu mfululizo. Hivyo ni lazima wanayanga tujiinue na tuwe tayari kupambana vita ya Jumanne kwa ajili ya kuipa heshima klabu yetu Young Africans. Tumie fursa hii kushukuru sana mwenyekiti wa hapa tawi letu la Karume kwa kutukaribisha na kutupa fursa ya kutumia eneo lako kuwaleta wauzaji wa tiketi, kuwauzia tiketi wanayanga wa hapa. Yes, mpishe mtu wa tiketi anunue tiketi hapa. Tutumie eneo lako kufanya hamasa ya tiketi. Tunashukuru sana, na niwaombe wanayanga wa hapa Karume msimuangushe mwenyekiti wenu, tukate tiketi kwa kasi ili tuweze kuunga mkono jitihada zake na twende tukaisupport klabu yetu siku ya Jumanne pale Benjamin Mkapa. Kwa haya machache niseme asante sana na nawatakia kila la heri kwenye shughuli zenu.